Mtazamaji wa TimesMajira TV, leo ni mkutano wa wanawake zaidi ya 600 wajasiriamali ambao unafanyika hapa jijini Dar es Salaam. Ungana nami twende tukawasikilize.
Katika mkutano huu wa mwaka tumejumuisha wanawake karibu kutoka mikoa yote ambako TWCC ni wanachama wetu, kwa sababu tuna wanachama zaidi ya 6,000 mikoa yote. Na madhumuni ya kuleta wanawake hao ni kwamba tunataka kuimarisha TWCC mikoani. Pamoja na kwamba tuko mikoani, lakini tunataka mikoa iwe so strong, sisi tuwe as a coordinator. Kwa hiyo tumewaleta kwanza watafanya uchaguzi ambapo watachagua viongozi wa board na viongozi watawakilishwa kutoka mikoa zones zao. Alafu pia wanapata taarifa mbalimbali kuhusu miradi ambayo tumefanya TWCC, maendeleo ya TWCC na fursa mbalimbali zilizoko TWCC, hasa ikizingatiwa kwamba TWCC ni chama ambacho tuna miradi na mashirika mbalimbali ya ndani na nje ya nchi, tukiwa na miradi na Trademark East Africa, hasa katika kukuza biashara ya mipakani, kumwelimisha mwanamke namna ya kufuata sheria na taratibu za serikali ili kumfanya awe na ushindani ndani na nje ya nchi. Tuna miradi pia na TLED, ambapo pia TLED ya Canada, alafu VSO, tuna miradi na UN Women. Miradi yote hiyo ni ya kumwezesha mwanamke kiuchumi. Na katika miradi hiyo unakuta kwamba wanawake kwa sababu hawana taarifa za kutosha, na wengine hawajajiunga na chama. Kwa hiyo tunataka huko mikoani tuimarishe ili wanawake wa mikoani ambao haswa ndio wazalishaji na ndio wasindikaji na ndio wako katika sekta mbalimbali za madini na nguo, tuweze kuwanyanyua. Na tunajua kwamba tukiwanyanyua wale, TWCC itaweza kumnyanyua kila mwanamke. Hatuwezi kusema TWCC tunawezesha wanawake ambapo ni wa Dar es Salaam tu, hapana. Na mategemeo yangu sasa katika kikao cha leo, kama alivyosema mwenyekiti wa TPSF, tunataka tuchague board ambayo iko very strong, ambayo itatuwakilisha TPSF, itatuwakilisha katika ndani na nje ya nchi katika mashirika mbalimbali. Sasa hivi TWCC ndio inawakilisha wanawake wa Tanzania katika East Africa Women in Business Platform, katika platform inayohusu nchi zote za East Africa. Na TWCC hata katika mabaraza ya mikoa wamekuwa wanakaribishwa. Sasa tunataka turasimishe, yani kuhakikisha kwamba TWCC ndio apex organization ambayo inajumuisha wanawake na vyama vya wanawake ambavyo vina nia na makusudi ya kumwezesha mwanamke kiuchumi, hususani katika kumuunganisha na masoko, kumuunganisha na mitaji, kumuunganisha na fursa mbalimbali. Kama umesikia, kuna fursa ya bomba la mafuta, kuna fursa ya standard gauge, kuna fursa ya miradi mikubwa ya serikali, na kuhakikisha kwamba tunawakilisha wanawake katika sera mbalimbali zinazoandaliwa na serikali. Bila wanawake kujiunga kwa pamoja, kila mtu akawa peke yake, tutagawanywa hivyo hivyo na hatutaweza kutumia fursa, hasa fursa ambayo serikali imetupa na sheria ambayo imewekwa ya 30% ya tenda zote za serikali kupewa wanawake. Wanawake wengine unakuta hawana uwezo mkubwa wa kuzalisha kwa wingi. Kwa hiyo kama tutaungana, tutaweza kuzalisha kwa wingi, tutaweza kuanzisha hizo industrial parks ambazo tumezianzisha na kuzitumia na kuzifanya zikawa endelevu, na kwa mantiki hiyo tutakidhi ilani ya chama tawala ya kuingia katika sekta ya viwanda, na serikali katika kuhamasisha kuingia katika sekta ya viwanda, wanawake tutakuwa mstari wa mbele.
Mtazamaji wa TimesMajira TV, nina imani umeweza kuwasikiliza wanawake mbalimbali kutoka mikoa yote hapa nchini, wajasiriamali wakijaribu kueleza shughuli zao wanazozifanya, lakini pia nini changamoto wanazokutana nazo kwenye shughuli zao, lakini pia maendeleo wanayokutana nayo kwenye shughuli ambazo wanazifanya kwa kila siku. TimesMajira TV, Angela Mazula.